Katika msimu huu Yanga imepania kufanya usajili mkubwa wa wachezaji wapya baada ya kujihakikishia nafasi ya kucheza michuano ya kimataifa mwakani. Katika msimu huu Yanga imepanga kufanya usajili mkubwa wa wachezaji wapya baada ya kujihakikishia nafasi ya kucheza michuano ya kimataifa. Bwana, kauli hiyo ni kwa mujibu wa chanzo cha taarifa ama chanzo cha habari ambacho kimeweza kuweza kupenyeza kuhusiana na suala zima la usajili. Na unafahamu bwana, mabingwa wa kihistoria msimu ujao wamepata nafasi ya kuweza kushiriki katika mashindano ya kimataifa, nazungumzia CAF Champions League. Hivyo ili kushiriki katika mashindano haya pia lazima uwe na wachezaji ambao wanaweza kuweza kutoa ushindani dhidi ya mabingwa watakaoweza kukutana nao, kwa sababu ni ligi ya mabingwa barani Afrika ndio ambao wanakutana. Hivyo Yanga wana umuhimu mkubwa sana kuweza kuongeza baadhi ya wachezaji na wale wachezaji hasa wenye kuweza kutoa ushindani au watakaoweza kutoa ushindani, na inawezekana hata kama sio kwa ajili ya mashindano ya kimataifa basi ni kwa ajili ya kocha kuweza kupata rotation nzuri, kwa maana ya kuweza kuwabadilisha endapo kutakuwa kuna watu watacheza kimataifa alafu kuna wengine watakuwa wanacheza kwenye mashindano ya ndani. Muhimu sana. Sasa bwana, ipo orodha ya nyota ambao wanatajwa kwamba tayari kimya kimya wameshakwisha kuweza kumalizana na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga. Kinachosubiriwa ni dirisha tuliweze kuweza kufunguliwa. Baada ya hapo waweze kuweza kuwaweka wazi au waweze kuweka hadharani kila kitu ambacho kinaendelea. Kwa kusubscribe basi utakuwa mjanja na kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu. Lengo ni moja, wote tuweze kufahamu kipi ambacho kinaendelea au kipi ambacho kimechukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kwamba Yanga inasemekana tayari imeshakwisha kuweza kumalizana kimya kimya na nyota wawili kwa siri sana, nyota wawili kuelekea katika usajili msimu ujao mara baada ya msimu huu kuweza kumalizika, na wamepanga kuweza kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye msimu utakaoanza, kwa maana ya msimu mpya. Wachezaji ambao wanatajwa ni pamoja na wale wachezaji wazawa, jina la Dickson Ambundo bado limeendelea kuweza kutajwa kutokea katika kikosi cha Dodoma Jiji. Pia jina la Jeremia Kisubi wa Tanzania Prisons ni miongoni mwa majina ya wachezaji ambao wanatajwa kwa hivi sasa, na hadi hivi sasa wachezaji waliofanikiwa kuweza kumalizana nao, kwa jinsi ambavyo taarifa zilizopo ni kwamba tayari inatajwa wameshakwisha kuweza kumalizana kwa siri na beki David Bryson anayechezea klabu ya KMC kwa maana ya hapa nyumbani, na pia wanataja taarifa inataja kwamba tayari Yanga wameshakwisha kuweza kumalizana na klabu ya AS Vita kuhusiana na Shabani Juma anayetajwa kwamba kila kitu kimeshakwisha kuweza kukamilika na mambo yalifanyika bwana kimya kimya. Kwa mujibu wa taarifa au kwa mujibu wa chanzo cha taarifa hii, uongozi wa Yanga umefikia makubaliano mazuri na Kisubi pia Ambundo ambao tayari wanatajwa wamepewa mikataba ya awali kwa ajili ya kuweza kuichezea timu hiyo. Na mtu kama Dickson Ambundo, chanzo kimoja kilimnukuu na akasema kwamba yeye hana tatizo endapo kama wataketi meza ya mazungumzo, yeye atakuwa hana tatizo kuweza kuitumikia klabu hiyo ya soka ya Yanga. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri. Wanachosubiria ni kuweza kumalizika kwa ligi na mikataba yao ikiwa imemalizika tayari kwa ajili ya kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria, nazungumzia klabu ya soka ya Yanga. Lakini pia kwa mujibu wa taarifa imeongeza kwamba Yanga inataka pia kumsajili Kisubi kwa ajili ya kuimarisha safu yao ya magolikipa ambao baada ya tetesi kuzagaa, Yanga wapo katika mipango ya kuachana na Faruku Shikalo ambaye ni golikipa namba 2 wa klabu hiyo. Katika msimu huu Yanga imepanga kufanya usajili mkubwa, na nukuu, kwa msimu huu wachezaji wapya baada ya kujihakikishia nafasi ya kucheza michuano ya kimataifa msimu unaoanza baada ya msimu huu kuweza kumalizika. Hivyo katika kukiboresha kikosi hicho, viongozi tayari wameanza usajili wa siri kwa kufanikisha usajili wa baadhi ya wachezaji kwa hofu ya usajili kuingiliwa. Ndicho ambacho wanakifanya, kwani tayari imemalizana na wachezaji wawili. Chanzo kinaendelea kuweza kuzungumza mabeki wa pembeni Juma Masud Shabani Juma YS Vita na Bryson anaichezea KMC. Pia uongozi upo katika hatua za mwisho za kumsajili Kisubi pamoja na Mbundo ambao wanasubiria ligi kumalizika. Mwisho wa kunukuu, kwa mujibu wa mtoa taarifa ambaye ameweza kuweza kupenyeza bwana jambo hili la wachezaji. Wanachokihofia Yanga ni kwamba kutaja wachezaji au kusajili kwa kuwataja, kwa hiyo kuogopa kuingiliwa kwamba wanaweza kuwahiwa na vilabu vingine. Kwa hiyo wanachokifanya ni kimya kimya, wanamaliza mchongo, alafu mtu anasubiria kama ni dirisha la usajili lifunguliwe au msimu uweze kumalizika, kwa sababu wengine mikataba yao inamalizika baada ya msimu huu. Kwa hiyo ndo kitu ambacho wanakifanya Yanga. Na mkuu wa kitengo ama mkuu wa habari, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Hassan Bumbuli anasema swala lote la usajili hivi sasa lipo kwa kocha wetu Nabi, ambaye yeye ndiye anasimamia zoezi zima la usajili na uongozi. Kazi yetu ni kufanikisha usajili. Ndivyo ambavyo amenukuliwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Young Africans, mtaalamu mwenyewe Hassan Bumbuli kuhusiana na usajili. Wao kazi yao ni kuweza kutekeleza tu, kile ambacho kocha atakuwa ameweza kuweza kukiagiza, basi ndio kitu ambacho tunakisubiria kwa hivi sasa. Asante sana kwa Saidi Jinebi, big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia. Anasema huyo ni wa Simba, anasema Mithari amekiri mwenyewe kuwa ni mwanachama wa Coastal Union, ni wazi kuwa yeye ni Simba. Anasema kwamba haya, asante bwana Said Jinebi, big up sana kwako endelea kuweza kutufuatilia. Sheikh, pia big up sana kwa Sayabas Samuel Kikungwe. Haya, anasema haipendi Yanga na aliahidi haya bwana, asante bwana kwa kuendelea kuweza kutuandikia. Sheikh Isa Abdallah pia big up sana kwako na wengine wengi nitaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu. Kwa kusubscribe basi utakuwa ukifikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako baadaye.